Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudia, tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu? Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani, Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamaa ninashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. Wantam Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa nyumba ngapi hapa Kakamega, ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake. Kama mtu ni bure, si aende nyumbani? Kwa hivyo wale majamaa nimewauliza maswali. Unajua niliwauliza maswali juzi, wakasema ati mimi nawaonea. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana, ni 40. Sasa nimemuuliza, na hii 40 umefanya nini? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Ah, huyo ni mtu bure sana bwana. Na hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya, nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye!